Yesu asifiwe. Tusimame. Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu. Bwana uniongoze juu. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya wasaa huu tena. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji uwepo wako. Unajua bila wewe hakuna anayeweza kitu hapa. Bila wewe hata wanaosikiliza hawataelewa. Bila wewe hata ninayezungumza sitafikisha neno hili kwa usahihi. Hivyo basi nakuomba ukachukue hatamu ili utukufu uwe wako. Binadamu wote tukae nyuma ya msalaba wa Kalvari. Uinuliwe maana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Katika vitu vya kuchunga kwenye maisha, kwa wale ambao wameendelea kufuatilia masomo yetu, tumesema ni kulinda sana fikra yako, linda sana akili yako, linda sana mtazamo wako. Na tunaangalia jioni ya leo dalili ya akili ya kimungu, ili uone kwamba akili ya kimungu imeanza kuingia kwako, umeanza kubadilishwa. Kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Warumi, kuna viashiria ambavyo lazima vionekane, vitatuambia kwamba umeanza kupokea badiliko kwenye maisha yako. Ukuaji wa kifikra endelevu. Hakuna mtu ambaye anaweza amefika mwisho. Kila siku tunajifunza. Kubali kufungua milango ya kujifunza uweze kupata zaidi. Haleluya. Kubali. Kila kujifunza, kila wakati Mtakatifu atakuletea kitu kipya, kila wakati kukosoa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukadhani ya kwamba ulikuwa mafunuo mapya, utagundua kwamba ulikuwa huvijui. Watu wengi wanashindwa kukua kifikra kwa sababu wamefunga mlango wa kuelewa. Fungua milango ya uelewa, tafakari mambo ya kimungu ili uweze kupokea badiliko. Haleluya. Moja ya dalili kubwa sana ya akili ya kimungu kwamba imeanza kutokea kwako. Niliomba kama ikiwezekana niweze kupata mtu mmoja ambaye atakuwa ananisomea mafungu angalau, sijui kama microphone imeenda kwa mtu fulani. Nani msomaji mzuri ambaye anasoma vizuri, alifanya vizuri imla darasa la 3? Yuko wapi? Ni huyo ndugu yangu hapo. Tafuta sehemu nzuri tu ukae, ambayo watu wa kamera watakuelekeza kwamba ukae ndio pazuri kwa mujibu wa maelezo yao. Tumpime mwalimu wako wa Kiswahili leo hii kwamba alifanya kazi nzuri au la. Jina lako anaitwa nani?
Naitwa Obadia Daniel.
Obadia, nabii. Jamani, nabii Obadia wa Biblia, ila sio mtume na nabii kama tulivyozoea, lakini ni wale wa Biblia. Haya, sikiliza vizuri. Ili tuweze kwamba akili ya mtu, mtazamo wake umeanza kubadilika, kuna namna ambavyo atakuwa. Na binadamu. Aha. Akifikia kwenye umri ule wa kuvunja bakuli, automatiki kuna tabia zinaanza kujitokeza. Moja wapo ni usafi. Kweli si kweli? Kalikuwa kana, sijui huku kwenu, maana mimi naongea jamani, mimi mtu wa kijijini, msinione hivi. Mimi ni mtu wa kijijini. Kule kijijini kwetu kuna mawe. Kwa hiyo mtu anapoenda kuoga, kunawa vizuri, na sielewi kwa nini wanaoga vizuri bafuni, lakini wakitoka kajiwe kaku. Jamani, si kale yani au akiwa na miaka 9 alikuwa toka kuoga moja kwa moja anaenda jikoni kule.
Tuko sawa sawa eh? Moja kwa moja. Lakini akishafika muda wa kucha, unashangaa kanatoka tu vizuri, kanaishia hapa kwenye jiwe hapa. Mama anakaita, njoo ufanye kazi, kuna hiki, hakasikii, kako tu hivi. Kameanza kukagua na miguu inakaaje, kapate magaga. Nani amekaambia kuna magaga na watu wanaangaliaga? Ni ukuaji. Mshike mkono, mwambie umeelewa. Pia upande mwingine kwenye hivi vingine sana katika wanaita teenager. Ni wale wote ambao miaka yao kwa Kiingereza inaishia na teen, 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 teen. 18, 19. Tuko sawa sawa? 16, 15, 13. Yes. Hivi navyo kama hujafuga mbuzi huwezi kunielewa. Kuna vile vimbuzi visumbufu kwenye zizi, si mnavielewa eh? Kikiwa kidogo kile kimbuzi hakina shida kabisa. Ila kuna saa ikifika tu unaanza kuvisikia vinasumbua kwenye zizi, vinasumbua, vinasumbua. Na binadamu naye ni hivyo hivyo. Hii kijamaa kiteenager chenyewe kinataka kiingie nyumbani saa 4 usiku kama baba, na kiachiwe chakula, utafikiri kimeoa humo ndani. Kwa hiyo unashangaa chenyewe kinakuja hapo saa 4, unashangaa kinagonga gongo, nifungulieni. Na sauti imeanza kubadilika sasa hivi, kanaongea ya mkwaruzo fulani hivi. Kakifunguliwa, chakula kiko wapi? Naongea haya mambo nikuta mwenzenu, msinione hivi. Kuna mzee mmoja kati ya wazee walionifundisha kuhubiri, wamenilea nikiwa mdogo. Huwa nikisimulia hivi vitu anaelewa. Anasali hongo leo hapo. Hapo tu karibu karibu hapo. Na mimi siku moja nikajidai sasa sauti imebadilika. Nikaja nyumbani nakumbuka saa 3:30, na kijijini 3:30 ni usiku mwingi sana. Mwingi sana. Nikafika pale vizuri nyumbani na mimi nikakoroma. Unajua wamama wana huruma sana. Nikaanza chakula chakula. Kumbe mjadala ulishaendelea kwamba muda ukifika fulani hayupo, hakuna chakula. Sasa huruma za mama. Koroma koroma, baadaye naambia haya, nenda pale kwenye kabati uangalia. Nikakuta kaugali nikala. Mzee akagundua. Asubuhi ile tu tumeamka baada ya ibada. Mzee wangu ni wale watu ambao ibada ya asubuhi hata kuja kukuamsha. Usije ukasubiria kuamshwa. Utasikia tu Bwana asubuhi, ole wako usionekane. Kwa nilipokasikia kale pap, nikawahi kwenye ibada. Ibada ikaisha. Baada tu ya ibada, mzee akasema asiondoke mtu. Akasema sasa naona hapa ndani kuna wanaume wangapi? Wawili. Imekuwaje? Akaniuliza, wewe umeingia nyumbani saa ngapi? Nikamwambia kwenye saa tatu tatu hivi. Wakati 3:30 hivi. Alafu naongea huku nimeangalia chini. Mnaelewa viteenager vinavyokuwa eh? Kanaangalia chini alafu kananuna. Mzee anauliza, unamnunia nani? Hapa kwani mimi nimekosa nini? Nikala kofi moja tu. Ile la kumwangalia baba. Yaani ni kofi tu la advertise kwamba niangalie tukiongea. Mzee akatoa maagizo. Akasema mwingine akipa tena. Ile siku iliyofuata nikakumbukia mambo yangu yale, nikachelewa. Ile kurudi tu hakuna chakula. Nikaanza kukoroma hapo kidogo. Mzee akaniambia, bwana mdogo, sikiliza nikwambie. Oa mke wako ndiye umpe masharti ya upishi, ila huyu ni wa kwangu. Umenielewa vizuri? Sikula chakula usiku mzima. Hutanielewa hadi ukumbwe na njaa kwenye baridi. Maana kule kwetu ni kama hivi. Tangu wakati huo nilishika adabu. Na mimi nawatangazia viteenager vikikoroma nyumbani kinyume chakula. Wewe usiwe na tabu. Kinakuja saa 4, kuleni mmalize. Hata mlikuwa na mpango wa kubakiza. Fanya nini? Sasa hizi nguvu za uteenager wangezitumia vizuri kulima nyanya.
Wangefanikiwa. Huu ujasiri, unajua ile saa ya ujasiri, kwa sababu anaongozwa na hormone inaitwa testosterone. Ndio wakati ule kanakuwa kajasiri, hakaogopi vitu, kanatembea usiku na kenyewe. Maana wakiwa vyao na wenyewe wanaongea, wanajadili, wanajadiliana, wanaambizana kabisa kwamba mimi niliingia sana usiku, sana usiku, na wewe umekuwa baba. Fungua kitabu cha Mithali 10 sura ya 8. Ukifika hapo sema amina ndugu yangu. Mithali 10 fungu la 8. Dalili moja ya kuonyesha umeanza kukomaa, akili ya kimungu imeingia kwako. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, aliye na akili moyoni mwake,
Ndio. Aliye na akili nje mwake,
moyoni mwake,
Aliye na akili wapi?
moyoni mwake atapokea agizo,
Moyoni mwake. Moja ya akili ni kupokea nini?
agizo.
Agizo.
Bali mpumbavu mwenye maneno mengi
Wapumbavu huwa wana maneno mangapi?
mengi ataanguka.
Mengi. Ataanguka. Kwa hiyo wewe mwenyewe chagua tu. Mtu ambaye ameanza kukomaa kifikra, kiroho, anapokea maagizo. Haleluya. Anaanza kuelewa mchakato wake wa kuelewa vitu na kufanyia kazi. Akina mama, baba, katika malezi yako unapoona mtoto wako ni kadogo, kama kwa mfano kama huyu, mfano huyu rafiki aliyeko hapo, huyu hapo, huyu hapo. Unaona hicho anachokifanya hivi, anapofanya kasirike, ni dalili kwamba ubongo wake uko vizuri. Yaani kama kameshani na kenyewe, kameshaelewa na kana miezi mingapi? Kameshajua pale wananisa. Tatu waje haraka. Pandeni hapa juu kidogo na nyie. Hapo ni haya. Jamani, katika kupokea maagizo inategemea umelielewa agizo. Sasa angalia ndugu zangu hapo, watazameni vizuri. Haya. Kulia, geuka. Jamani, nani amepata? Haya, rudini mlivyokuwa mara ya kwanza jamani. Haya. Kulia, geuka. Mbona mnacheka jamani? Wamekosea? Wote wamekosea. Wawili ndio wamekosea. Haya. Wewe ombo ulikuwa unasoma Biblia, njoo. Sitakuuliza swali, njoo mic yako, njoo microphone. Sikuulizi swali ndugu yangu. Uwe na moyo mkuu. Naomba umpelekee microphone huyu bwana. Huyu aliyepatia ni yupi mmesema? Haya, mshikie mic hivyo hivyo, mshikie tu. Halo. Kwa nini uligeuka hivyo ulivyogeuka?
Niliposikia sauti umesema tugeuke kulia, nikatii.
Kwa hiyo kwako kulia ilikuwa ni huko uliko.
Ndio.
Haya, ungeuzie huyu. Ndugu yangu. Kilichokufanya ugeuke huku ni nini?
Nilitaka nikuone.
Ai. Na wewe huko ulikogeuka ndio kulia huko kweli. Wewe kwa nini ulifanya hivyo?
Nimegeuka huku kwa sababu ndiyo kulia kwako.
Kwa hiyo yeye kulia geuka akatafuta kulia ya kwangu. Rudini. Naomba utulie unisikilize hapa. Ikiwa kuna watu wako hapa wananisikiliza walipitia JKT, yani huko hapa ulipitia JKT, sitakwambia unyooshe mkono, tulia hapo hapo. Ila kama ulipitia JKT, Ikiwa uko hapa, wewe ni mwanajeshi, ni askari wa jeshi lolote, uko hapa unanisikiliza, tulia tu hapo hapo ulipo. Katika jeshi, moja ya siri kubwa ya mafanikio jeshini, kuna vijana mko hapa mtaenda JKT kesho kutwa. Moja ya mafanikio makubwa jeshini ni kutii amri ya mkubwa. Ukisikia mkubwa anakuambia lala chini, hata kama kuna mawe lala. Huwezi kusikia mkubwa anasema mbele tembea, unaambia kuna matope. Yaani ina maana kwamba yeye hajaona hayo matope. Biblia inasema aliye na akili moyoni mwake anayasikiliza maagizo. Haleluya. Watoto wa Mungu wote mnaonisikiliza sasa hivi hapa, hakuna agizo la Mungu lolote ambalo lina faida kwa Mungu. Agizo la Mungu lolote lina faida kwako. Haleluya. Huyu Mungu hivi mnamchukuliaje? Niwaulizeni, hivi wewe ukaenda kuabudu ibada nyingine, Mungu anapata hasara gani? Nitazameni, msiwe na wasiwasi. Hapa sihubiri, nafundisha. Kama kuna hasara unayoiona niambie mchungaji, mimi naiona. Amri inasema ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne chao wanichukiao, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Na mimi nawaulizeni, Mungu anapopatiliza uovu kwa hawa ambao wameabudu sanamu, anayeingia hasara ni yeye au ni wewe na familia yako? Wewe umeenda kuabudu sanamu, ukaenda kufanya matambiko, na Mungu amekataza usifanye matambiko. Una habari ya kwamba matambiko unayoyafanya hayaleti madhara kwako tu, yanaleta madhara kwako, kwa watoto wako, kwa vitukuu, kwa wajukuu na vitukuu. Maana ni kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Hebu tuanze kuvihesabu vizazi. Naomba waje watu watano hapa mbele wa kujitolea. Sitakuuliza maswali, wewe njoo tu haraka sana. Watu wanne wa kujitolea, haraka haraka, njoo tu hapa mbele. Sikuulizi swali kwa usiwe na tabu. Simameni tu hapo, watu watano. Geukieni umma. Msije mkachanganya mafaili kama wale wengine walivyochanganya mafaili. Haya. Tuchukulie kwamba huyu bwana hapa, huyu ndiye baba. Ameenda kwenye matambiko. Madhara anayapata yeye. Kwa sababu ni kizazi cha tatu na cha nne kinaendelea kupata madhara. Atakapozaa huyu mtoto wake, yale madhara yanahamia hapa. Tuko sawa sawa? Na ibada ya sanamu jinsi ilivyo ni kwamba huyu atakapokuwa hazitii zile sanamu, zinaleta mateso ili zifanyiwe ibada. Kwa na yeye anafanya ibada, tuko sawa sawa? Ili atulize mambo. Kwa na yeye amezaa huyu, madhara yametoka hapa yameenda kwa nani? Kwa hiki ni kizazi cha kwanza cha huyu baba hapa. Unanielewa? Huyu ni kizazi cha pili cha huyu baba. Inaendelea. Huyu ni cha tatu cha yule. Huyu ndiye cha nne cha yule. Sasa piga mahesabu yafuatayo. Hawa nao wanaendeleza zile ibada. Kwa hiyo na wenyewe yale madhara yanapata kizazi chao tena, inaanza kuhesabu moja. Kama umenielewa nipungie mkono. Mpaka na yeye kwake wafike wangapi? Na huyu naye mpaka wafike wangapi? Na huyu naye mpaka wafike. Inaendelea, inaendelea. Mungu anaposema kwamba usiabudu sanamu, anajua madhara hayataishia kwako. Kwa muda wako, nenda ukaangalie somo nimefundisha kwenye YouTube, kaangalie namna ya kuvunja madhabahu katika maisha. Kuna watu wameteswa na ibada za familia zao na hawajui namna ya kuzivunja. Sina muda wa kuongelea zote siku ya leo, lakini moyo ulio na akili unapokea maagizo. Haleluya. Mungu anaposema usi, ni kwa faida yako wewe. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukanitazama kwa sasa, mchungaji, wengine tumeshajichanganya. Tunafanyaje sasa ili kuondoa? Damu ya Yesu yatosha. Fanya toba ya kweli. Nimesema toba ya Nikisema ya kweli, naomba upozi kidogo hapo. Fungua fikra zako usikilize sentensi hii. Kuna toba ya uoga na kuna toba ya ufahamu. Ni toba mbili tofauti. Toba ya uoga ni baada ya kusikia hili somo hapa. Unaogopa, unasema ya, sije nikapata mikosi, ngoja nikatubu. Hiyo ni toba ya uoga. Na kuna watu wanasema mchungaji, nimetubu lakini sioni badiliko lolote. Ni kwa sababu toba yako ilikuwa ni toba ya woga. Kilichokutishia ni nini? Ni madhara uliyosikia mchungaji akiyasema. Kuna watu wako hapa wakimwambia kwa nini hutendi dhambi? Anakuambia naogopa moto. Ina maana akisikia tangazo likitokea, Mungu atangaze, yule Mungu mnayemfahamu yule, aseme kuanzia sasa andiko la moto nimelitoa, halipo, hakuna kuungua moto. Finland ni nchi pekee duniani ambayo ina elimu bora duniani. Lakini moja ya sifa hiyo ni kwamba unapofika elimu ya sekondari, unapomaliza unafanya mtihani kwa hiari. Yaani unaulizwa, tukupe mtihani au tuache? Yaani napiga picha wabongo waletewe hiyo. Hivi mnajua Tanzania mna akili sana ila hamjijui tu. Ukitaka ujue mna akili sana ila ni kushindwa kuichannel hiyo akili. Subiri wakati wa mitihani. Yaani kitendo cha kuibia mpaka msimamizi asione ni akili nyingi. Wewe unacheza wewe. Niliona mwingine ana kikaratasi ameandika cha kutosha na imekatwa soli, yani soli ya kiatu, lakini hapo chini imegandishwa vizuri na pepa imeandikwa. Niwaambieni mna akili la tu hamjui. Kitendo cha kusummarize topic zote kwenye pepa hii inataka akili nyingi. Kwa ile ametulia tu anakunja nne yake papo, anafungua soli yake piu. Shida ya hii staili ya mitihani, mniangalie hivi alafu mtanielewa siku nyingine. Shida ya kwa nini mimi nachukia mitihani? Mitihani inatujengea watu ambao wamekariri ila hawajaelewa. Hata wewe ukiwa form 1 si unakumbuka ulivyo what is history? Kuna jamaa mmoja amekariri what is history akahangaika ubongo na goma. Ile video niliwahi kurusha siku moja sema history is the study of pa. Kabidi avute daftari, history is the study of past things. History is the study of, yaani hata ile past tena inaendelea kuondoka. Kabla hawa hawajaondoka, natoa wito ufuatao. Jambo la kwanza, ikiwa una vitu vya miungu mingine nyumbani kwako, hata kama una ushirika kanisani, nakupa ushauri wa bure. Kabla hatujafunga mikutano hii, vilete kimya kimya, hutaguswa ushirika wako. Ushirika uko salama kabisa. Na kama nimeliongea hili hadharani alafu igeuke ufuto ushirika, nitabeba huo mzigo mimi. Leta vile vitu kimya kimya. Ukipenda mkabidhi mchungaji, mchungaji wenu ana siri, huwa hasemagi, mpe. Ikikushinda unasema atanitazamaje siku nyingine. Wewe njoo tu kadondoshe hapa kwenye uwanja. Usiku ule hatuna taa za kutosha hapa. Wewe njoo tu na libahasha lako, tutakakuta hapa, tutakachoma, ili uondokane na malaana haya. Haleluya. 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 Naomba urudi. Rudini ndugu zangu, rudini. Sikiliza maagizo. Mwenye hekima, mwenye akili moyoni mwake anasikiliza maagizo. Sikiliza hii. Wasabato mlioko hapa, mimi nahubiri watu wa dini zote na madhehebu yote, ila naongea na nyie kwa sasa hivi. Sabato ni kwa faida yako. Usije ukajichanganya ukasema hii ni ya Mungu. Nikuulize swali. Hamkusoma Biblia yenu vizuri wakati walivyomshutumu Yesu kwamba amefanya kazi siku ya Sabato? Majibu ya Yesu alikuwaje? Anasema baba yangu anafanya kazi hadi. Naongea na watu au na binadamu. Hamjawahi kusoma hilo fungu? Kama hamjasoma semeni hatujawahi kulisoma. Hamjawahi kulisoma? Mmewahi kulisoma? Haya, kesho nitawaleteni mnikumbushe. Mungu alipumzika Sabato kwenye Mwanzo 2, mwisho wa kunukuu. Nenda kasome, anasema baba yangu anafanya kazi hadi sasa. Yaani Mungu akaacha kufanya kazi Jumamosi. Tunakufa wote. Kwisha, tutakwisha wangapi?
Wote. Na hiki ninachokuambia kwamba Sabato ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukaona mchungaji unatuchanganya kabisa. Kasome Biblia. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio kwa ajili ya Mungu. Mungu hachoki. Sasa wewe unadhani kwamba Sabato ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako wewe. Sabato ilifanyika kwa ajili. Neno Sabato maana yake ni pumziko. Haleluya. Sasa iko hivi. Nilikuwa naangalia kuna kitabu ambacho baadhi ya watu wale mnaweza kudownload, mnaweza mka download mkakisoma hiki kitabu. Kimeandikwa na Dr. Jason Fung, kinaitwa Cancer Code kama sijakosea. Ni kitabu kizuri sana. Kila wakati katika vitu ambavyo namshukuru Mungu anisaidia na vifanyia kazi, siwezi kupitisha siku bila kusoma tafiti mpya yoyote ile. Tafiti ya hivi karibuni imeonyesha hivi. Kuna homoni ambayo inatusaidia sisi kulala. Hiyo homoni ikiwa haipo huwezi kupata usingizi. Moja ya vitu ambavyo vinaichokoza ile homoni ili imwagike tuweze kulala ni giza. Giza linasaidia. Kwa hiyo jua likizama, ile jua tu linazama, ubongo unaona jua linazama kama sasa hivi hapa, ile homoni inaandaliwa kumwagika ili ikifika saa fulani tupate usingizi. Usingizi ni muhimu kuliko unavyofikiria. Wamewafuatilia watu fulani kwa muda wa miaka 20 ambao wanalala masaa 5 kwa siku, wakagundua kwamba kukosa usingizi ni moja ya vyanzo vya kansa. Kwa hiyo mtu anajidai kwamba yeye ni mwamba kabisa, anakuambia mimi silali sana, naenda kitandani saa 4, ikifika saa 9 naamka kwenye maombi. Unaweza ukaniangalia sasa, pastor, kwa hiyo unatuambia tusiamke saa 9. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Yaani kuna vitu Mungu hahusiki. Pata muda wa kutosha wa kulala. Wahi kitandani. Na ukipanda kitandani achana na simu. Ule mwanga wa simu ambao unaendelea kuchatichati pale unaangalia, unadanganya ubongo, ubongo unafikiri kwamba kumekucha. Ndio kuna mtu anakuambia mimi nikipanda kitandani nang'aa macho we mpaka 4, 4, 5, 6 hapa ndipo usingizi unakuja. Cha mwisho uliangalia nini? TV. Mwenye akili moyoni mwake hutii maagizo. Haleluya. Unaenda kulala usiku, chakula cha mwisho umekula saa 3. Tumbo linaingia kwenye habari ya kusaga. Wakati huo huo inatakiwa usiku ubongo unafanya kazi ya kutoa uchafu mwilini, ndio kiwanda kinasafishwa. Ndio maana hata kama ukiingia kitandani umeoga, ukiamka asubuhi lazima uoge tena, maana kuna uchafu kwenye ngozi mwingi umetoka. Sasa wewe umeingia kulala, umekula saa 3. Ile saa 3 ubongo unachanganyikiwa, nifanye kazi ya kutoa uchafu au nifanye kazi ya kusaga chakula? Kwa ubongo unachanganyikiwa. Wakati ukitoa amri ya chakula kisagwe, kuna sana, lakini kuna mauchafu mengi yanatakiwa yatolewe kwenye ngozi. Kwa hiyo inafanya kazi ya kutoa. Mwisho ubongo unachanganyikiwa, ukichanganyikiwa unaota. Watu wamekutanguliza na mapanga hapo wanakukimbiza. Na mtu anavyosimulia sema, pastor, nikafika kwenye jengo refu nikapaa. Unapaa unaenda wapi? Sina muda wa kuzungumzia aina ya vyakula na nini na mchanganyiko wake, lakini niseme tu hili ya kwamba ukiweza mlo wako wa mwisho, ili ubongo wako uwe smart, ukiweza mlo wako wa mwisho uwe ni saa 11 jioni. Naelewa kuna wale ambao matumbo yao hayaingii upepo. Kwa hiyo wakisikia hili anasema jambo hili ni gumu, nani aliweza? Kama mimi nimeweza, sembuse wewe. Moja ya dalili ya kwamba fikra zako zimeanza kuwa nzuri kabisa ni kutii maagizo.
Haleluya. Na hayo maagizo ninayokuambia sio ya kwangu, ni maagizo ya nguvu ya asili ya mwili wako. Mwili wako unataka kupumzika. Si ajabu asubuhi ukiamka umechoka. Na kuna, yani wa Afrika, ni Afrika peke yake ambapo kila tatizo lina uchawi nyuma yake. Kila tatizo. Nyanya zikiungua, kuna mchawi amefanya nini? Amepita. Na mtu unamwambia labda ni magonjwa ya kawaida, akwambia hakuna pasta, nimetoka usiku jioni hapa, nyanya zilikuwa safi, asubuhi inakuja zote. Wataalamu wa kilimo wako hapa wanajua usiku mmoja kwa nyanya ni mrefu, unaweza kuingiza hasara. Sasa huku kwetu ukiamka asubuhi umechoka, nilikuwa nalimishwa, nilikuwa umelimishwa wapi? Sikiliza hii ya kisaikolojia. Moja ya dalili ya kwamba umeanza kukomaa kifikra, kisaikolojia, hujali tena maneno ya watu juu yako. Ukijikuta kila kinachosema unapata tabu kabisa, fikra hazijakomaa kabisa. Lakini ukijikuta siku hizi umekuwa yani hata usikie kitu gani unasema ngoja wasonge mbele. Kuna yafuatayo yazingatie kwenye maisha yako, usije ukayapuuza haya. Ukisikia kuna kitu kibaya ambacho kinasemwa juu yako, jambo la kwanza jiulize, ni kweli? Tuko sawa sawa? Jibu likiwa ndio, jirekebishe. Jibu likiwa hapana, potezea. Ya pili, jiulize, nimetengeneza mazingira gani ya kusemwa hivi? Ukikuta yapo hata kama sio kweli, rekebisha mazingira. Namba tatu, ukikuta hakuna mazingira yoyote uliyotengeneza lakini bado umesemwa, jiulize, Mungu unahitaji nijifunze nini kwa maneno haya? Baada ya hapo, ishi maisha yako, songa mbele. Kwenye hii dunia ukitaka kila kitu watu wanachosema uwe unawasikiliza ili uwafurahishe watu, utakufa kabla ya muhula wako. Yaani tunatofautiana mtazamo hapa. Na huwa taarifa zinaenda kwa staili tofauti. Haraka sana naomba wale watu watatu waje hapa. Alafu naomba kwaya ya hii kwaya yetu kutoka mpakani. Njoni wote wanakwaya wote na wale watu wangu watatu waje hapa. We mtu wa kwanza simama hapa. Hivi wewe ndio uligeuka upande gani? Haya, njoo hapa juu hapa, njoo hapa juu. Mwingine fuata hapo chini. Tutengeneze mstari kwenda hivi. Hebu tengeneze mstari uende kwa staili. Waimbaji njoni na nyie haraka. Nyosha tu mstari mbele. Tutakwepa hizo kamera hapo. Tengeneza mstari kwenda mbele. Wanaonisikiliza online ndio tu watakaosikia maneno ambayo nakwenda kuyasema. Nyie hapa hamtayasikia. Waimbaji nisikilizeni. Tengenezeni mstari kwenda mbele kule. Yaani uwe mbele ya mtu. Ila pinda msije mkaifuata kamera. Hata ukitokezea kule mbele unyoke tu kwenda mbele hivyo. Hamna tabu, ndio ilivyo. Msitengeneze mistari, nimesema mstari. Kwa hiyo muwe mbele ya mwingine, mbele ya mwingine, mbele ya mwingine, uwe mrefu mpaka mwisho wa dunia. Sasa mkitengeneza mistari ni juu yenu, ila mimi nilisema mstari. Mmoja, washatengeneza miwili mpaka dakika hii. Kuna dada yangu hapo hata hajaelewa kwamba anatakiwa aende wapi. Songa kule mbele. Nyie mlioko hapa hamtasikia kabisa. Hamtasikia. Ila walioko online ambao wananifuatilia wao watasikia. Sasa kila mmoja atamwambia mwenzake kile ambacho mimi nimekisema hapa. Fuatilia vizuri kwa umakini. Sasa wewe nisikilize. Watu 13 wamekufa maji Iringa. Haya. Subiri, subiri, subiri. Nabadilisha. Niangalieni nyie wote sasa. Kila mmoja ataambiwa kitu, umwambie mwenzako aliyoko mbele. Haya, nimebadilisha sentence yangu. Nyie hamuijui, anaijua huyu tu. Naanza kubadilisha. Online wao wanaisikia. Nyie hamsikii chochote. Mgonjwa yuko mahututi sana.
Saa 2 ni bahati. Haya, mpe taarifa na huyu. Mpe taarifa na mwingine. Yule anayenisomea mafungu utapeleka microphone kule mwisho. Ila nahisi watu kama akili zao ziko nzuri wanaweza wakapata mtihani. Kazi ipo. Sijui haya. Dada yangu amekwambiaje huyo mwenzako?
Mgonjwa yuko mahututi sana.
Haya. Hello, leta hiyo mic. Mpe huyu bwana. Halo, mimi nilikwambiaje?
Mgonjwa yupo mahututi sana. Sijui kama saa 2 itafika.
Kule imefikaje mwisho? Rudini mkakae. Sasa wanaanza kugombana. Mimi nilikwambia hivi alafu wewe. Jamani mmeelewa eh? Sasa unisikilize hapa. Ukisikia jambo lolote la mtu unaletewa, kuwa makini. Usitoke na kibendera hapo. Najua unajua nini. Haya, mimi nimeanza na story nyingine, waimalizia na nyingine. Tena wamepunguza. Hawa wana nafuu wanapunguza. Kuna wataalamu wa kuongeza chumvi. Akaambia nilikuwa kwenye tukio lenyewe. Alipopiga kona kwenda hivi, mimi nikawahi upande wa pili. Uliwahi kufanya nini? Ili nimuone kwa macho. Sikiliza. Nahitaji ukitokea hapa jifunze mambo yafuatayo. Moja ya dalili ya kwamba akili yako imekomaa ni kuwa busy na mambo yako na kuacha mambo ya watu. Ukijikuta unapenda kufuatilia vitu vya watu, akili yako bado. Alikuja kanisani leo, amevaaje? Alivyokuja ilikuwa ni sketi ya blue. Yaani mpaka sketi inajulikana, rangi inajulikana, alikaa kiti gani yani inajulikana kabisa. Na nakwambia tena leo nikwambie ilivyokuwa yeye. Si amezoea kukaa siti za nyuma. Leo kaja mbele ili tujue ana gauni jipya. Sasa nikwambie hii akili ya kuchunguza mpaka ujue gauni lake alilovaa na siti aliyovaa, itumie hii akili kusaka hela zilipo ili uzilete kwenye mfuko wako. Kwani utumie nguvu bure kwa vitu ambavyo havizalishi? Mungu atusaidie sana. Dalili ya kwamba akili yako imekomaa kiroho, utakuwa na nia na hamu ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Hamu ya kumtafuta nani? Mungu. Ukijisikia kila wakati unatafuta uhusiano na Mungu, unataka kujua mapenzi ya Mungu, iko ndani yako, ni tamaa inakaa ndani yako, jua umeanza kukua kifikra. Kwa nini niseme hivi? Ndugu zangu, hakuna mtu yeyote anayeweza kufanikiwa kwenye maisha bila Mungu. Huyu rais wa Kenya aliyeapishwa ni jana? Si ni jana? Tangu wakati wa kampeni yeye ni Mungu, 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 Mungu. Na mke wake wote watu wa maombi. Nimeshangaa, nilikuwa sijui makamu wa rais mke wake ni mchungaji. Sasa unajiuliza Hao watu kwa nini Mungu asiwafanyie anachowafanyia? Sitaki kuingia huko kwenye mambo yao, mimi sijui. Ninachotaka kusema ni kwamba hii nia ya kumtafuta Mungu, ingekuwa ni mtu mwingine akisimama hapo alivyokuwa anaongea anasema ni neema ya Mungu imenifikisha hapa, ni neema ya Mungu. Ingekuwa ni mwingine anasema tulipiga kampeni nchi nzima, msituone tulipata urais hapa, tumepambana. Lakini huyu anasema ni neema ya nani? Ya Mungu. Kuna mtu mmoja sikumbuki kidogo, lakini nadhani itakuwa ni nchi ya, nadhani ni Brazil kama sijakosea. Aliwahi kuambiwa ya kwamba wewe bwana unajidai kwamba una ubabe mwingi, anasema msinitishie na mambo ya Mungu, nitapata urais. Na kweli alifanya kampeni, yule bwana akapata urais. Na akamwambia wale waliomwambia acha ubabe, Mungu atakuadhibu. Akamwambia Mungu wenu yuko wapi sasa? Mbona nimepata urais? Usiku ule kabla hajaapishwa, ni usiku amelala, kesho yake ndipo anaapishwa, akafa. Ukijikuta bado una karoho ka kiburi, ka kujiona watu wengine wao ni duni ila we ni bora, hujakomaa hapa. Hujakomaa. Ninawaambia kutoka moyoni mwangu, usimdharau mtu yeyote. Hata siku moja usije ukalogwa ukafanya hivi. Hata siku moja usije ukamwona mtu hivi jinsi alivyovaa, elimu yake alionayo, ukamtazama ukasema ana nini huyu? Kila aliyeumbwa na Mungu ana mchango wake katika hii dunia. Kila mtu. Kuna siku utanielewa utakaposaidiwa na mtu usiyemtarajia. Mimi nimeokolewa na watu ambao sikuwahi kuwafikiria hata siku moja. Haleluya. Siku moja alikuja teja, mimi nachunga Manzese hapo, akaja teja mmoja. Akawaambia, akazuiliwa kuniona ofisini. Akamwambia yule mlinzi, huyo huko ndani ni jamaa yangu. Sasa wewe pastor wetu ni jamaa yako. Akagoma kabisa. Alipokuja mlinzi yule kuniambia, akamwambia mwache aingie. Sasa hao ndio wanaotuibia viti hao. Nikamwambia ni kweli, ila mwache aingie. Akaja yule bwana tukaongea. Alikuwa anahangaishwa na madawa kulevya sana. Tulikutana mimi nilishamsahau. Baadaye akamleta na mama yake. Yule mama alilia machozi. Nimekaa kwenye ofisi huko analia. Ananiuliza swali, anasema mnafahamiana na huyu? Nikamwambia tulionana tu mahala fulani, sikuwa serious sana lakini anakumbuka na kanisa nalijua amekuja. Akasema nimehangaika na mwanangu sana. Tukafanya maombi pale, kumbe ile ilikuwa ni aina ya roho ya madawa kulevya. Kuna madawa kulevya ya kisaikolojia, kuna mengine ni nguvu za giza. Ile nguvu ikamtoka pale, akawa yuko vizuri. Sasa kama Maria Magdalena alivyofanya, alitolewa pepo mara 7 au pepo 7 kwa lugha nyingine, maana alirudia matendo yake, pepo akarudi tena. Yule kijana tulipotezana, akarudia maisha yake tena muda mrefu sana. Siku moja nimepaki gari Kairuki, Dar es Salaam hospitali, niko ndani na kuja gari imevunjwa, kwenye kioo wamevunja, wameiba kila kitu, wametoa power window, wametoa na redio, yani walikuwa wanatoa kama ya kwao. Nikamkumbuka yule jamaa, nikampigia akasema, ulipaki sehemu gani? Nikamwelezea. Akasema kesho tukutane Mlimani City. Nikafika Mlimani City pale, akaniambia kifurushi chako kile. Na anasema nimeshawaambia Watandale, nimewaambia Wamanzese, nimewaambia Wakariakoo, wakariri hii gari ni gari yetu. Mungu atusaidie sana. Sitaki kusema mengi, hili tu likutosha. Nyingine ilikuwa ni uvamizi ulitokea mahala fulani, wale wanaovamia usiku wale. Wakaja kabisa wanahitaji kuibia watu, na mimi nilikuwa humo kwenye hiyo hotel. Wanakuja chumba kwa chumba. Walivyokuja pale kwangu, yule jamaa anatazama sasa, bro huko hapa. Sasa amefunga uso, mimi sijamuona vizuri. Wenzake anamwambia, nini bwana tuko kazini? Akasema, twende chumba kingine. Akaniambia lakini usipige simu polisi. Na mimi nikatii maagizo.
Ninakwambia hivi kwa sababu kuna mtu Roho Mtakatifu anasema naye jambo hapa. Kuna watu ukiona kwenye maisha yako unaona kuwa duni. Ndugu yangu, nakusihi, kila unayekutana naye mtendee mema. Mungu amekupa neema, we ni bosi kwenye ofisi fulani, usimnyanyase mfanyakazi yeyote. Dunia hii ni duara. Unayemuona leo ni yuko chini yako, kesho bosi wako. Si mnamfahamu rais wa Tanzania? Naongea na watu wana binadamu. Si mnamfahamu rais wa Tanzania? Mnajua kwamba alikuwa karani. Karani. Leo rais. Kuna mwingine wa ile nchi, ngoja nikumbuka nitawaambieni, lakini alikuwa ni house girl. Sasa hivi ni makamu wa rais. House girl, makamu wa rais. Tenda mema. Akili iliyokomaa inatenda mema kwa watu wangapi? Wote. Acheni kuwatendea watu mema kwa kubagua makabila yao, kwa kubagua dini zao. Ukijikuta mpaka dakika hii ukimwona mtu unamhukumu kwa dini yake, hujakomaa. Hujakomaa. Nasema ya mwisho, tuingie kwenye maombi. Tulikuwa South Nyanza. Ambaye anashuhudia tukio hili ni mchungaji Butoke wa South Nyanza, alikuwepo. Tumefika, tulikuwa watu kadhaa, tukafika kwenye restaurant asubuhi, tukaamua kuagiza chai pale, tunakunywa, tumeagiza vya kutosha. Bwana mmoja nilimuona anaongea na muuzaji kama vile anamkonyeza hivi, pia anatunyoshia sisi. Na wewe unanitazama hapa, usije ukaingia kwenye mazingira kizembe. Kuwa mtu wa kuangalia usalama wako. Sio unafika sehemu unaangalia tu hapa, ya huku anaendelea kuhusu wewe huyaelewi, ya huku huyaelewi, mpaka mtu anakuja anakuvua na tai na ndio unashtuka. Ukiangalia angalia na huku, elewa kinachoendelea. Nikasema mbona wanapeana signal. Tumekunywa chai tumemaliza, tunakwenda kwenye kulipa pale. Yule muuzaji anasema imelipiwa. Na nani? Bwana niliyemuona nilimnoti kabisa. Si unajua tunaweza kujuana kwa mmenielewa eh? Niona kabisa na sijida na kibarakashi. Tukambana huyu bwana, tuambie huyu bwana, maana hata kuhisihisi kwamba ni labda ni Mkristo fulani, ni Muislamu. Imekuwa kwaje? Akasema ameuliza tu akasema hawa ni wachungaji wa Kisabato. Nikamwambia ndio. Sasa imekuwa kwaje? Anasema ameniambia anakuangalia sana YouTube. Amelipa breakfast yote. Haleluya. Nikasema huyu amekomaa. Na wewe nakwambia nyinyi mnaonitazama, neno langu nalolisema sasa hivi laweza kuwa gumu kwenye masikio yako. Siku ukisikia Mennonite Pentecost wanatangaza harambee ya kujenga kanisa lao, ikatokea umesikia, nenda kachangia. Acha ujinga. Kuna mtu anasema haiwezekani. Acha. Ngoja wenzako wachote baraka wasonge mbele. Wao tukiwaita hapa si wanachangia? Biblia inasema yoyote mtakayo mtendewe na watu nanyi watendeni vivyo. Mwenye akili moyoni mwake husikia maagizo. Njoo hapa mbele. Napoongea hili la mwisho, wakati umeshasogea na umefika hapa mbele, moja ya kwamba akili yako ya kiroho imeanza kukomaa, imekuwa ya kimungu. Moja ya dalili ni kuenenda kwa hekima. Haleluya. Ni kuenenda kwa nini? Sio kwa hisia. Usifanye jambo jema kwa sababu unajisikia. Tenda jambo jema kwa sababu inastahili kutenda jema. Wanandoa, tendeni mema, tendeni mema kila mmoja, sio kwa sababu umejisikia, ila kwa sababu ni haki, ni halali kutenda mema kwa mwenzako. Hiyo ni dalili ya kwamba umeanza kubadilishwa fikra. Haleluya, haleluya. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kinatafuta faida binafsi. Ndiyo maana Mnaweza mkawa jumuiya ya Wakristo kama hawa ambao mko hapa. Mtoto wa mwenzako anaweza kukosa ada pale kanisani na hakuna ambaye anamchangia ada, na ikatokea mtu ameombwa ada, pesa kubwa atakayochangia ni shilingi 10,000. Lakini sikiliza, harusi 50, tuko sawa sawa, laki. Ukimuuliza kwa nini umechanga, sema tutakula nini, ubwabwa. Kwa nini 50,000 ile laki msishikane? Mtoto wa mwenzenu anadaiwa shilingi 700,000 ada. Kwa nini msishikane watu 7 mkatoa shilingi 100,000 moja mkawekeza kwa elimu ya huyu mtoto? Maana hujui watoto wako kesho kutwa watakumbwa na nini. Huna leseni iliyoandikwa maisha yako yatafika wakati gani. Mbegu unayopanda leo inaweza kuwa baraka kwa watoto wako baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nasema hivi kwa sababu kuna vitu nimeviona kwenye maisha yangu. Baadhi ya baraka anazozipata nimekuja kugundua nimezitoa kwa bibi hawa, bibi mzaa mama na bibi mzaa baba, wote wawili nilikuja kugundua kitu cha ajabu sana, ni wakarimu to the maximum. Mmoja alishafariki, mmoja amezeeka na miaka 90 na huko karibia 100. Lakini sikiliza, siku moja wakati akiwa bado yuko vizuri, nilikuwa namsimulia maisha ninayoishi, nikamuona anashusha machozi. Nikamuuliza kwa nini? Anasema yeye ni Muislamu mpaka leo. Umenipata vizuri? Anasema niliwahi kuumizwa na mtu niliyemkarimu sana. Anasema nikasema sitaendelea hivi tena. Anasema lakini kuna mtu alikuja kwangu akaniambia ukarimu unaofanya ni kwa ajili ya wajukuu zako. Anasema nikaendelea. Hivi nikisikia ukinisimulia umesoma kwa miujiza, nakumbuka hayo maneno. Mimi sijasomeshwa na kanisa degree ya kwanza. Hakuna. Degree ya kwanza sikusomeshwa na kanisa. Nimesomeshwa na watu baki kabisa. Na unashangaa mtu tu anakuja na kwambia nitalipa ada ya semester moja. Nitafanya hivi. Nilikuwa nasoma Bugema kitajiri. Nilikuwa na TV, ka TV kadogo kale mgongo kale. Kichogo kidogo kale. Nilikuwa nako mpaka leo kapo. Tenda wema. Haleluya. Haleluya. Fumba macho tunapoomba. Baba, tunahitaji ukomavu. Bila ukomavu wa akili, ukomavu wa fikra, hatuwezi kusonga mbele. Iwe ni maisha ya kiroho au ya kiuchumi, tunahitaji ukomavu. Kuna mtu amejiangalia tabia zake, kama nilivyosema hapa, amegundua hajakomaa, msaidie kukomaa. Kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi hapa anahangaishwa na kuangalia mambo ya wengine, hajichunguzi yeye mwenyewe, msaidie kukomaa. Kuna mtu hapa yuko bize na mambo ya watu wengine, msaidie akomae. Lakini kuna wengine hawatii maagizo yako, msaidie atii maagizo. Ninakutukuza Mfalme. Umetuletea masomo haya ili tubadilike. Umetuletea masomo haya ili tusikie hatia ya kiroho inayotupeleka katika msalaba kuomba msamaha. Ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao watabatizwa siku ya Ijumaa, wajaze Roho Mtakatifu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa uko hapa unasema, mchungaji, nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako wa kulia. Unasema nahitaji kubatizwa, siku ya Ijumaa tuna ubatizo. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wale wote ambao wanatamani kubatizwa, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Na wale ambao mnafuatilia online, unaweza ukaona namba yetu hapo, tuma ujumbe kwa WhatsApp, tutakuelekeza sehemu ya kubatizwa. Nyosha tu mkono wako. Baba, tazama mikono hiyo ikutane na mkono wako usioonekana. Wapatie baraka na ushindi wa dhambi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki. Wale wote mlionyosha mikono kwa ajili ya ubatizo, tukutane hapa kwenye hii speaker hapa karibu hapa, ili uweze kukutana na viongozi wa kanisa. Mkono wangu wa kulia hapa, tukutane mkono wangu wa kulia hapo kwa ajili ya maelekezo na Kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo.